Mtazamaji, sasa tujifunze mawili kutoka Uchina kwenye makala yetu ya kila siku ya Ifahamu Uchina.
Ufanisi wa mavuno ya mahindi ya utafiti katika Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Jomo Kenyatta huenda ukawa mwamko mpya wa harakati za kukabiliana na ukosefu wa chakula nchini Kenya na hata bara zima la Afrika. Miezi kadhaa iliyopita, watafiti katika kituo cha pamoja cha utafiti cha China na Afrika walitumia mbegu ya mahindi inayopatikana nchini Kenya kuongeza mazao yake. Balozi wa China nchini Kenya, Zhou Pingjian, ambaye alikuwa mgeni wa heshima katika hafla hii ya kufurahia mavuno mema, alipongeza ufanisi wa utafiti huu ambao ulitumia mbinu za kisasa kuongeza mazao.
This is a serious topic, but I think by our function here,
Hii ni mada yenye uzito mkubwa. Nina imani kuwa sote tulio hapa kupitia nguvu zetu na umakini wetu, tuwe na imani kuwa mafunzo ambayo tumepata hapa yatatusaidia kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa chakula.
the issue of food security,
Balozi alielezea imani yake kwamba Kenya na Afrika kwa jumla ina uwezo wa kuzalisha vyakula vyao endapo rasilimali zilizopo zitatumiwa vizuri kwa ushirikiano na teknolojia ya kisasa.
0.7%, yet 0.7% of arable land.
Idadi ya Wakenya duniani ni asilimia 0.7, watu milioni 50 wenye nguvu.
So almost about average.
Kwa hivyo, endapo China yenye idadi ya watu bilioni 1.4 inaweza kuhakikishia raia wake wote utoshelevu wa chakula, basi kwenu inapaswa kuwa rahisi zaidi. Mnachotakiwa kufanya ni kuwa wakakamavu.
Kutokana na utafiti uliofanywa katika kituo hiki cha SAJOREC chuoni Jomo Kenyatta, mazao yaliyopatikana ni zaidi ya asilimia 50 ikilinganishwa na mazao ya mashamba ya nje ya mbegu zizo hizo zilizokuwa zikifanyiwa utafiti. Profesa Robert Gituru ni mwanzilishi mwenza wa kituo cha pamoja cha utafiti cha China na Afrika.
Tumekuwa tukifanya research ama utafiti kwa mazao ama crops mbalimbali mbali. Kuna grapes zile ambazo tunaita za meza, table grapes, na zile ambazo zinatoa wine grapes. Pia tumekuwa tukiangalia sorghum, sijui wimbi na mimea mingine. Lakini kile ambacho nataka kwa wakati huu tufikirie zaidi ni utafiti ambao tumekuwa tukiufanya baina pande zote mbili kuhusu mahindi. Unajua mahindi ndiyo staple crop ama chakula number one ama kwa nchi ya Kenya. Kwa hivyo ni mmea ambao tunaufikiria sana.
Baada ya ufanisi huu, Chuo Kikuu cha Jomo Kenyatta kinalenga kusambaza ujuzi huu kwa wakulima nchini Kenya ili kuwawezesha kufanikisha kilimo chao cha mahindi.